Na hewala stakiri awali yote, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kuwa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE umeingia siku ya pili leo, huku usalama ukiwa umedumishwa katika vituo vyote nchini. Waziri wa elimu nchini Amina Mohamed akizungumza hii leo alipokuwa katika kaunti ya Murang'a kushuhudia kuanza kwa somo la Kiingereza, ameendeleza wito wa nidhamu miongoni mwa watahiniwa.
Watahiniwa 664,550 wanashiriki mtihani wa kitaifa wa KCSE kote nchini, na hapo jana ikiwa siku ya Jumatatu walianza na somo la hisabati na kemia chini ya ulinzi mkali na sheria mpya ili kuhakikisha hakuna udanganyifu wa mtihani. Waziri wa elimu nchini Balozi Amina Mohamed akiwa anashuhudia kufunguliwa kwa makaratasi ya mtihani wa somo la Kiingereza hii leo, ametoa onyo kali kwa wale watakaojihusisha na udanganyifu katika mtihani wa KCSE. Alizungumza haya baada ya washukiwa 16 kukamatwa kwa kushiriki katika udanganyifu wa mtihani maeneo ya Kisii.
An alert system, formidable NEC guidelines and security measures put in place over the year today helped to detect and nip in the bud attempts to smuggle foreign materials into two examination centers, one in Nyanza and another in Western region. At least 15 people, including center managers and invigilators of the two schools, were arrested and are in police custody arising from these two incidents that took place. No candidate has been exposed to any foreign material by the time we thwarted these ulterior motives.
Washukiwa hao watasalia rumande kwa siku 5 wakisubiri uamuzi wa mahakama, huku ikilenga kutoa fursa ya kuendesha uchunguzi wa kina. Ni tukio ambalo amelikemea vikali Balozi Amina, ambaye sasa anasema simu za walimu na wasimamizi wa mtihani wa KCSE zinachunguzwa kuwatambua wanaohusika na udanganyifu.
We advise parents, candidates and other stakeholders not to be duped into engaging in any activities that will compromise the ability of our candidates to sit their exams in a fair and stable environment. We will not allow any trespassers in the compounds, in the school compounds, which are basically our exam centers, that any trespassers will be prosecuted, as should be the case, because trespassers are trespassers. We have made it clear that only the center manager and his deputy, and maybe the cooks and some staff, that non-teaching staff that may be needed, will stay in the compound. Everybody else has to leave.
Na katika kaunti ya Narok, wanafunzi 4 kutoka eneo hilo walikosa kufanya mtihani hapo jana baada yao kutoweka kwa hali isiyofahamika. Akizungumza na wanahabari, kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya alisema kuwa hawajajua wanafunzi hao walipo baada yao kukosa kufika kufanya mtihani hapo jana kama ilivyotarajiwa.
Mtihani bado. Ile shida ilikuwa pale Enosain juzi kati ya Wasiria na Uasin Gishu haijaathiri mambo ya mitihani. Wakati watoto wamefunga likizo ya miezi miwili wanakaa nyumbani, wengine wanakuwa idle sana, wengine wanakuwa ni kazi yao kutembea kwenda kutembelea jamii sehemu zingine. In fact tumejipatia challenge kwamba ikifikia January wale watoto wote ambao walikuwa shule wakati huu we account for them all of them in January. Kusikuwa na wengine ambao wanapotea.
Hatimaye katika kaunti ya Nairobi, mwenyekiti wa baraza la mtihani nchini George Magoha akishuhudia kufunguliwa kwa makaratasi ya mtihani eneo la Kamukunji Nairobi hii leo, amegusia suala la upachikaji mimba kwa wasichana wadogo, akisema tamaduni zimechangia pakubwa. Matamshi yake yanatokea baada ya visa vya upachikaji mimba wanafunzi wa shule za msingi na upili kuongezeka, huku kisa cha hivi karibuni kikiwa cha eneo la Mwingi, shule ya upili ya Enziu, akiwaomba wazazi kufunza watoto wao nidhamu. Njambi Kiboi, KUTV.